Kwenye somo la leo tunaenda kuangalia faida za kusoma vitabu ambazo huwezi kuzipata kwenye kuangalia runinga. Hivi kama kuna vitu viwili ambavyo wewe unapaswa kufanya mbele yako, kwa mfano unapaswa kusoma vitabu au unapaswa kuangalia runinga, ni kitu gani ambacho unaenda kufanya kati ya hivi hapa? Je, unaenda kuangalia runinga na kuacha kusoma vitabu? Na kwa nini ufanye hivyo? Je, unaenda kusoma vitabu na kuacha kuangalia runinga? Kwa nini ufanye hivyo? Karibu sana kwenye somo la leo, na kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba umesubscribe kwa ajili ya mafunzo mengine ambayo yatakuwa yakujia kupitia hii channel ya GodiusRweyongeza. Okay? Sasa tukianza kuangalia hivi, tunaona kwamba kuna tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika kwa watu ambao wanasoma vitabu na wale ambao hawasomi. Tafiti hizi hapa zimekuja na matokeo ya kipekee ambayo pengine kwa siku nyingi sana yalikuwa hayajawahi kuonekana. Kitu cha kwanza ambacho kimeweza kuonekana ni kwamba vitabu vinamfanya msomaji aweze kujieleza vizuri ukilinganisha na yule ambaye siye msomaji. Utafiti huu ulifanyika katika chuo kikuu cha Tohoku nchini Marekani, nchini Japan, na katika utafiti huu waliangalia madhara ya kuangalia runinga kwenye ubongo na vichwa vya watoto 276, ikiwa ni pamoja na madhara yatakayojitokeza kwa muda mrefu. Ni wazi kuwa hapo mwanzoni kulikuwepo na tafiti mbalimbali ambazo tayari zilikuwa zimeshafanyika, ila utafiti huu ulikuja na kitu ambacho kilikuwa ni cha tofauti na watu wengi walikuwa hawajafikiria kitu kama hiki. Utafiti huu ulionyesha kuwa kadri mtoto anavyokuwa anaangalia runinga zaidi, ndivyo uwezo wake wa kuwasiliana, ile communication skills, unapungua zaidi. Kwa hiyo maana yake kadri anavyokuwa anafanya kinyume chake, ndivyo uwezo wake unakuwa unaongezeka zaidi, na kinyume chake kwamba kadri anavyokuwa anasoma vitabu zaidi. Kwa hiyo nadhani hapo kuna kitu muhimu sana ambacho unaweza ukajifunza kwamba kwa utaratibu ambao wewe binafsi unaweza ukajijengea, lakini pia kwa utaratibu wa mtoto au watoto wako unaweza ukawekea huo utaratibu kwamba waweze kusoma ili kuongeza uwezo wa kuwasiliana, communication ability, ambayo itawezesha kuweza kufanya mambo mengine mengine vizuri katika maisha. Hicho ni kitu cha kwanza na tofauti muhimu sana kati ya mtu anayesoma na mtu ambaye hasomi. Kitu cha pili na muhimu sana ni kwamba ni uwezo wa kushughulika au uwezo wa kuishi na watoto, na hii ni kwa wazazi. Huu ni utafiti mwingine ambao ulifanyika kwa watu ambao wanasoma na watu ambao wanaangalia runinga. Kilichokuja kugundulika ni kwamba wazazi waliokuwa wanasoma vitabu walikuwa wana uwezo mkubwa wa kushughulika na matatizo ya vijana wao kwa ubora zaidi, na walikuwa wanawasiliana vizuri na watoto wao kulinganisha na wale waliokuwa hawasomi. Kitu cha tatu ni uwezo wa kupunguza msongo wa mawazo. Katika chuo kikuu cha Sussex, utafiti ulifanyika na ikagundulika kuwa kusoma kuna uwezo wa kupunguza msongo kwa 68%, wakati kusikiliza mziki ambao kwa watu wengi unaaminika kwamba ndio unapunguza msongo, lakini mziki unapunguza msongo kwa 68%, upo 7% nyuma ya kusoma vitabu. Kunywa chai au kahawa kunapunguza msongo kwa 54%. Kutembea, kwa mfano kwa kutembea katika misitu au kutembea, yani kutoka eneo moja kwenda jingine, walking, kunapunguza msongo kwa 42%.
Kwa hiyo nashauri kila mara kutokana na huu utafiti, maana yake kusoma ndo kuko juu zaidi katika kupunguza msongo. Kwa hiyo kila mara unapokutana na msongo, basi jijengee utaratibu wa kusoma kitabu. Unaweza au ukaunganisha pia kusoma vitabu, kusikiliza muziki, kutembea. Unaweza ukaunganisha hivi vitu vyote kwa pamoja na ukajikuta kwamba unapata matokeo makubwa zaidi kulinganisha na pale ambapo utafanya kitu kimoja badala ya kufanya vitu vyote katika muunganiko. Unaweza ukaanza na kimoja, labda ukasoma vitabu kwa muda fulani, ukatembea au ukasikiliza mziki, ukasoma kitabu, ukatembea, ukasoma kitabu, ukasikiliza mziki, ukatembea. Unaweza pia ukaviunganisha katika kusaidia kupunguza msongo. Na ningependa kwa leo nimalizie na maneno kutoka kwa hawa watu wawili. Mtu wa kwanza ni Zig Ziglar, ambaye yeye alisema kwamba matajiri wana runinga kidogo na maktaba kubwa, wakati maskini wana runinga kubwa na maktaba ndogo. Huyu Zig Ziglar aliyasema haya maneno muda sana, lakini nadhani ulikuwa mwaka 2009 ndo alikuwa anasema haya maneno. Sasa kitu ambacho leo nilikuwa natafakari ni kuangalia ni kwa jinsi gani hivi kuna uhusiano gani kati ya runinga na maktaba na utajiri wa mtu. Anyway, sijanani sana, lakini nitaomba nione maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya maoni, na wewe nataka nipate maoni yako. Kitu cha pili ambacho, au mtu wa pili ambaye ametoa maoni yake hapa ni huyu hapa anaitwa Groucho Marx, ambaye na yeye ana usemi wake ambao umenitafakarisha kidogo, ambao unasema kwamba watu wakiwasha runinga, mimi najifungia chumbani kusoma kitabu. Anyway, mi kwa leo naishia hapo. Naitwa GodiusRweyongeza kutoka Songa Mbele Blog. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya videos na mafunzo mengine zaidi yatakayokuwa yakikujia kupitia hii channel ya GodiusRweyongeza.